Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-'ida yawma farahin lilmuslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye amewafikisha sisi kuwepo hapa, baadhi yetu tokea mwezi 20 asubuhi na wengine kabla ya hapo na wengine kwa baada ya hapo, na tukawa tumehesabu mwezi 20, 21 mpaka leo tunahesabu 29 tukiwa tunaelekea kwenye msiba. Na wengi wetu tulihisi kama siku 10 ni nyingi, lakini chochote kinachokuja au kinachokwenda basi kinakuwa kiko karibu na kule kinakoenda. Walillahi alhamdu. Mwezi wa Ramadhani unatuambia kwaherini, kwaherini ya kuonana insha Allah mwakani atakayemfikisha Mola wake. Sasa kwa vile baada ya kufunga Ramadhani huwa kunafuata swali zima la Idi, yani la furaha, leo hii tutazungumziana kuhusiana na swali zima kwa mukhtasari juu ya swala za Idi mbili, tukihusisha zaidi kwa Idi hii iliyotukabili nayo ni Idul Fitri. Siku ya jana tulikuwa tukizungumzia zakatul fitri, kwa hiyo leo ni muwafaka kuzungumzia swali hilo la swala ya Idi al-Fitri, na tunasema hivi vifuatavyo. Katika Uislamu kuna siku mbili zinatambuliwa kama ni siku za Idi, Idu al-Fitri na Idu al-Adha. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika katika mji wa Madina, aliwakutia watu wa Madina wana siku mbili. Siku hizo huwa wanacheza cheza tu michezo michezo. Akawauliza, wakamjibu walilomjibu. Akawaambia kwamba Mungu kawabadilishieni siku mbili hizi za kucheza siku mbili nyingine za kumshukuru Mungu, ikiwemo ni sehemu ya shukurani juu ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na siku mbili hizo akazitaja ni Idi hii iliyotukabili na Idi iliyotukabili mbele zaidi, yani Idul Adha. Na Idi mbili hizi zote zina mnasaba maalumu wa kisheria. Idul Fitri mnasaba wake ni kwa sababu ya Waislamu kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imewekwa siku maalum kama ni half time kwa wote, kwanza wale mchana. Na Idul Adha ni kwa mnasaba wa wale mahujaji kuhitimisha siku 10 za mfungo tatu. Tumefahamiana eh?
Kwa hiyo kila idi katika idi mbili zinakuwa kwa mnasaba maalumu, yani kwa sababu maalumu kwa lugha nyingine. Na imeitwa hii idi kuwa ni idi ni kwa sababu huwa inarejea kila mwaka mara mbili, na huwa inakariri ndani ya wakati wake. Ukifika wakati wake inarejea. Kwa hiyo imeitwa Idi, yaumul Idi, siku ya Idi, kwamba siku inaorejea, au kwa lugha nyingine ni siku ya furaha kwa wote. Sasa ni ipi hukumu ya swala ya Idi? Ili mtu aende kuswali Idi, asiende, au alipe uzito swala hili, au ende na shughuli zake kama kawaida tu. Tunasema kwamba qaulul jumhur, kauli ya kundi kubwa la wanazuoni, wanasema salatul idi sunnatun muakkada, swala ya Idi ni suna yenye kutiliwa mkazo. Watu wa Pemba husema kugogotezea. Swala ya Idi ni suna yenye kutiliwa nguvu, yani yenye kutiliwa mkazo kwa madhehebu ya Shafi'i, Maliki pia. Lakini wanasema Wahanafii swala ya Idi ni wajibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumisha. Na madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal wao wanasema swala ya Idi ni fardhu kifaya, ni lazima watu waende waswali kwa pamoja, na wakienda baadhi wengine wasiende, basi dhambi zitakuwa zimeondoka kwa wale wasiokwenda kuswali swala ya Idi. Kwa hiyo hili lifahamike, ni vyema kulifahamu kwamba swala ya Idi kwa madhehebu mawili wa Shafii na wa Maliki wanasema ni sunna yenye kutiliwa nguvu kabisa, lakini kwa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wao wanasema ni faradhi lazim, kwa sababu Mtume Ramadhani 9 zote alizofunga aliswali swala ya Idi hakukatisha hata moja. Lakini kwa upande wa madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wanasema swala ya Idi ni fardhu kifaya, ni lazima ya kutoshelezana, kwamba si lazima kwamba wote ndio waswali, wakiswali baadhi tu kwa pamoja, wengine watasalimika na madhambi. Tunafahamiana vizuri. Lakini ifahamike vile vile, wakana yudawimu alaiha rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akidumisha kuswali swala ya Idi, kadhalika masahaba zake baada yake. Wakana yaamuru rijala, na alikuwa Mtume anawaamrisha wanaume, wanisaa, na wanawake, an yakharuju, wote watoke, liadaiha, kwenda kuitekeleza swala ya Idi, illa annahu, isipokuwa kwamba hakika yeye Mtume amara alhuyadha, alikuwa akiwaamrisha wanawake wenye haidhi, bi'tizalil musalla, kujitenga na sehemu ile inayoswaliwa, wao wakae pembeni, wafaidike na nini? Liyastami'ina alkhutba, ili wasikilize nini? Khutba. Kina mama sikilizeni vizuri. Kina mama mara nyingi wao hujihisi kama kwamba ile kwenda kuswali Idi haiwahusu kabisa, wao ni kutayarisha maandazi na keki na mambo mengine. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mikusanyiko mingi alikuwa hawahimizi wanawake mahimizo makubwa kuliko alivyokuwa akiwahimiza kuhudhuria kwenye umoja, kwenye mkusanyiko wa swala ya Idi, ambapo ilikuwa inaswaliwa kwenye sehemu inayoitwa musalla. Masjid ni wakfu lillah, ni mahali palipokuwa huru kwa ajili ya Mungu. Kila Muislamu ana haki. Musalla ni sehemu ya kuazima, Mwenyewe naweza kusema uwanja wangu sitaki, holi langu sitaki. Tumefahamiana eh? Tofauti ya masjidi na musalla. Musalla ni sehemu ya kuwazima, inaswaliwa, hajatoa wakfu kwamba iko huru kwa kila mtu. Sasa wakana yaamuru rijala, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaamrisha wanaume, wanisaa, na wanawake, an yakhruju liadaiha, watoke kwenda kuiswali swala ya Idi, illa annahu amara alhuyadha, isipokuwa hakika yeye Mtume alikuwa akiwaamrisha wanawake wenye dharura za kihaidhi, bi'tizalil musalla, kwa kujitenga na sehemu ile wanaoswali watu, wao watakaa pembeni, wasio dharura watafuata jamaa ya wanaume. Lakini tutakuja kueleza huyu mwanamke anapotoka kwenda kuswali swala ya Idi aende vipi? Aende kama vile anavyokwenda kwenye holi au aende vipi? Tutakujaona hapo mbele inshallah. Na katika yale anayofahamisha umuhimu na ukubwa wa fadhila za swala ya Idi ni pale ambapo Mtume anawaamrisha wanawake, pamoja na kuwa wao umuhimu zaidi ni kuweko majumbani, lakini alikuwa akiwaamrisha wanawake na wao watoke kwenda kuswali swala ya Idi, ima kusikiliza hutuba. Sasa wale wanaosema swala ya Idi ni wajibu wanasema kwa mwanamme ndiyo kabisa, ikiwa mwanamke atolewe nyumbani, basi kwa mwanamme inaonyesha ni wajibu. Huo ni utetezi wa hoja. Sasa ni zipi sharti za kuiswali swala ya Idi? Sallu ala nabi. Hebu tusogelea nini kidogo. Ni zipi sharti za kuswali swala ya Idi? Miongoni mwa sharti muhimu za kuswali swala ya Idi, uwe wakati umeingia kama ilivyo swala nyingine, lakini pia ipatikane idadi inayoruhusi ima inayoruhusiwa kisheria kuswali swala ya Idi, nayo ni kuto kupungua watu watatu, ni kuto kupungua watu watatu. Wale 40 mbali wale ni wa Ijumaa kwa madhehebu ya Shafii. Miongoni mwa sharti za kuswali swala ya Idi isipungue idadi ya watu wangapi? Watatu. Na hailazim swala ya Idi kwa mtu ambaye siyo mkazi kwa sehemu ile, lakini akiswali swala itasihi. Tumefahamiana vizuri hapo? Sawa. Lakini ni mahali gani ndugu zanguni ambapo swala ya Idi hasa huswaliwa? Bora ni msikitini, bora ni sehemu ya wazi iliyojitenga kidogo na majumba au kijiji. Tunaambiwa hivi, inasuniwa iswaliwe swala ya Idi kwenye sehemu ya jangwa. Kwa sisi hatuna majangwa, ni kama sehemu ya kiwanja cha mpira au kama hapa tulipo, Idi iswaliwe pale, kwa sababu wanawake wanatakikana waje kuswali swala ya Idi. Wasio dharura waswali na wanaume wenye dharura wakae pembeni. Sasa akiwa na haidhi utamuingizaje msikitini? Tumefahamiana? Yusannu an tusalla fi saharai, inasuniwa swala ya Idi iswaliwe sehemu ya jangwa palipo wazi, hapana jengo. Kharija albunyani, kwa maana nje ya jengo. Kwa maana hapa hasa tukitaka asili ya sunna tutaona ikhtilafu zilizokuwepo. Swala ya Idi kama hakuna mvua tuswali pale, na wale wenye dharura waweko nyuma yetu, kisha nyuma yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama Kutokana na hadithi aliyopokea Abu Said al-Khudri kwamba Mtume alikuwa yakhruju fil fitri wal adha ila al-musalla, anatoka kwenda kuswali Eid al-Fitri na Eid al-Adha kwenye sehemu ya wazi inayoitwa musalla. Kwa hapa ima tuswalie pale, ima tuombe kiwanja cha mpira. Tumefahamiana vizuri. Lakini wayajuzu salatuha fil masjidi, inajuzu swala ya Idi kuiswali msikitini, lakini aljamii, ule ambao jamaa jamaa hupatikana, lakini min udhrin, kwa dharura. Itafaa kuiswali swala ya Idi ndani ya msikiti ambao jamaa huswaliwa, lakini min udhrin, kwa dharura, kalmatari, kama mvua, warihi, na upepo ashadidi, uliokuwa ni mkali, wanahawiha, na mfano hayo. Ina maana hapa hapana mshindi. Wanaosema swala ya Idi kiwanja bora ni kuswaliwa msikitini ni madhehebu ya Imam Shafi'i. Wanasema bora ya kuiswali swala ya Idi ni msikitini, kwa sababu ndiyo kiwanja bora katika viwanja vya ardhi. Tumefahamiana eh? Wanasema isipokuwa kwa dharura, msikiti umekuwa ni mdogo, watu hawaingii tena, ndo itakuwa hamna tatizo kuswaliwa nje. Wanasema tunakubali Mtume aliswali nje, hatupingi, lakini kwa sababu msikiti ulikuwa mdogo. Lakini na wale wanaosema mahali bora pa kuswalia swala ya Idi ni nje, wanasema tunakubali Mtume aliswali msikitini, lakini kwa sababu ya nini? Mvua. Ah, pana mshindi hapo, na kila mmoja na hadithi zake nzito nzito. Ala kulli hali, sisi tujue tu hili, maana tunaweza tukafanya kampeni, jamani, hili iswaliwe nje, lakini anayekwenda ni yule yule wa msikitini, Asha na Khadija, mke wangu mimi na wa mwingine. Itakuwa pana haja gani kwenda kuswali nje, kuhangaika? Ili hili liwe na sura, basi tufanyeni kampeni, wanawake wote tuwatoe, na hili lina kazi, kwa sababu wanawake wengi hawaswali. Utampelekaje kwenye kiwanja cha Idi aliacha andazi lake eh? Kwa sababu mtu ikiwa hana uelewa hufahamu labda ile Idi ni siku ya uhuru wa kumwasi Mungu. Kumbe Muislamu kila anapofurahi anatakikana amshukuru Mola wake aliyempa furaha. Ikiwa yeye anacheka, wenzake wanalia, weshafiliwa. Ikiwa yeye anacheka, mwenzake yuko hospitali analia. Sasa amshukuru Mungu kwa furaha aliyompa kumjalia akamaliza Ramadhani ni mzima, kwa kuzidisha kumwabudu Mungu, kinyume na uelewa wa wengi. Sasa ni jambo zuri ikiwa tutawalenga akina mama na wao wahudhurie mpaka wenye haidhi au nifasi. Lakini je, maandalizi haya tumeshayafanya kwamba tutaweza kuwatoa majumbani wote wahudhurie kwenye viwanja vya nje vya Idi? Tusemeni vipi? Ni rahisi hilo? Basi muda wa kuwa hatujaweza hivyo, basi kuswali ndani itakuwa ni bora, kwa sababu kule tunatoka nje na wale wenye haidhi wahudhurie, lakini wanahudhuria wale wale Khadija na Aisha ambao huja msikitini. Sasa itakuwa tulikwenda kutafuta nini kule? Shida tu. Au mnasemaje? Kwa hiyo tukiamua hivyo, tusije tukakindana huko mitaani, tuambizane, tutokezane, tuwaite wanawake, tuwaambie kwamba na nyinyi kina mama mna haki ya kuswali Idi. Wao huwa wanatuandalia maandazi na uji, sisi tunaswali. Dhulma kubwa kabisa, au mnasemaje? Kwa sababu siku ile ya Idi ni siku muhimu ya watu kupata ujumbe, na ndiyo ikawa inatakikana khatibu awe anauelewa wa kona zote za maaswi.
Tabia zote za maasi awe anazijua. Si vyema kuwa khatibu akawa ni mgeni wa mazingira yale, awe ni mwenyeji wa mazingira yale, awajue watu saa ngapi wenda wakacheza ngoma uzunguni, saa ngapi hupanda gari wakaenda Nungwi, saa ngapi huwa wako wapi. Tumefahamiana eh? Na anatakikana awe ni muelewa wa kutoa hutuba, atoe hutuba inayotosheleza iwaguse watu wanaume na iwaguse watu kina mama. Kwa siku hizo hakuna kipaza sauti, Mtume anatoa hutuba kwa wanaume, halafu anaondoka na Bilali, anawasogelea wanawake, anawawaidhi, anawawaidhi. Na ilikuwa anaonekana Mtume anafanya hivyo. Na ndiyo siku moja kwenye swala ya Idi akawaambia, ya mashara nisaa tasaddaqna walau min huliyikunna, enyi wanawake nyinyi toeni sadaka ingawa mapambo yenu, kama hamna cha kutoa vua dhahabu hiyo. Wenzetu walikuwa wanazo sana hizo. Tumefahamiana. Na sababu nyingine ndiyo ile tuliyoitaja juzi, hatuendi huko kwa sababu tunakwenda kwa muda maalum. Hapo wanawake wakaanza kuvua herini zao, mwenye nini. Bilali ana kazi yake mbovu, anakinga sadaka. Na mwisho Mtume akawaambia kwenye mihadhara yake mingine, ma min kunna mimra'atin tuqaddimu thalathatan min alwaladi lam yablughu alhintha, hakuna yoyote kati yenu nyinyi kina mama aliyetanguliza watoto watatu kwamba wamefariki hawajafikiria balighe, illa kunna lahu hijaban wa sitran minan nari, am illa kanu laha hijaban wa sitran minan nari, isipokuwa watoto hao kwake watakuwa ni hifadhi na kizuizi maalum kutokana na moto. Sallu ala nabi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena anawahadhiria kina mama pasina pazia. Siku moja nilimchukua mtu mmoja akaja darasani kwangu kutoa mawaidha, basi pale mlangoni kafunga shuka. Ndo anazungumza nini huyu? Unazungumza na watu huwaoni? Tena mwenyewe ndo anazungumza na watu hawaoni. Mimi hivyo siwezi. Kama sio nyinyi kuwepo hapa, basi lazima nikazungumze na akina mama uso kwa macho. Lakini kwamba niweko huko nyuma ya pazia ninazungumza na nani? Kama amelala atamshwa na nani? Kama weshatoka kule msikitini wako nje, nitawajuaje? Unapozungumza na mtu yuko chini yako, kuna athari kubwa kuliko kupiga maneno akawa yuko mbali. Mnasemaje? Kuna athari kubwa zaidi kuwa masafa ya karibu. Sasa anazungumza na watu kaika kijipazia, maana wanawake asiwaone. Garini mbona unaingia? Garini anaingia na anawaona. Ina maana uharamu uko juu ya hawa tu walio darasani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda na Bilali, na pamoja na haya aliyokuwa nayo kubwa sana, lakini anawahadhiria na Bilali anakinga sadaka za akina mama. Hilo limeonekana pia katika swala ya Idi, kuonyesha kwamba nyinyi kina mama, nyinyi wezenu wema, labda nyinyi mmewatangulia, walikuwa wanaswali Idi na Mtume. Sasa nyinyi wema, kazi yenu kubwa, wengi wenu ni kubakia majumbani, mkawa mnatayarisha malaji, hamna adhkari, hamna lolote. Nyinyi siku ile kina mama ni siku muhimu kwenu, kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha kupotea sisi. Chanzo cha kupotea sisi wanaume ni wanawake. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hawa wanawake hawa hawana kheri. Msije mkatutukana, kwanza sikilizeni. La khaira fi nisai, hakuna kheri katika wanawake. Lakini hakuna ustahamilivu kama wewe ni mwanamume rijali kumkosa nani? Mwanamke. Tumefahamiana. Lakini kheri yao ni ndogo hawa, kama kunguru kibaka ule weupe ule. Ndio uzuri wa mwanamke na kheri yake. Palipobakia ni peusi peusi pakubwa, eh? Lakini tunashukuru ndo hivi tumetulizana. Waliochangia kututuliza sisi ni wao. Mnasema ungelidaiwa talaka huko, hapa usingeliweza kukaa.
Fikira yote ingelikuwako, kwa nini mke wangu nimpendaye anadai talaka? Lakini walillahi alhamdu, Mungu azidishie imani zaidi, tufanye mema, Mungu atuingize peponi, tukapate wanawake wanaojisifu kuanzia sasa kwamba sisi nahnu radhiyatu, sisi ni waridhishaji tu, la naskhatu, hatukasiriki tukakunja uso. Na ndiyo ikawa mahuru laini, unapokerwa na mkeo hapa duniani wanamuapiza. Nyinyi kina mama mnaapizwa na mahuru laini kwa kuwakera waume zenu, wanamuapizeni, wanakuambia la tuudhihi, usimuudhi mume wetu, katalakillah, Mungu akulani we. Au shaka an yufarikaki, ishakurubia kukuacha, ilaina, na kuja kwetu sisi. Tumefahamiana, wake zetu huwa wanaapizwa na wanawake wazuri mahurul aini. Huko waliko, ukikerwa ye mwanamme ni mkeo, basi wanapata athari, si upendo huo kuliko si nini chombo gani kwa sasa, kwamba kiko huko huko kinaona kinachofanyika, wako peponi uwingu wangapi? Lakini akikerwa mume wao huko ardhini, wanamlani, ambia la tuudhihi qatalakillah, khabisi mkubwa, usimuudhi mume wetu, kama we unajua kuudhi. Nahnu radhiyatu, sisi ni waridhishaji tu bana, la naskhatu, hatuchukizi. Hadithi sahihi kabisa. Haya, tunarudi huko. Almuhimu, tunawakumbusha kina mama na wao wana haki ya kuswali swala ya Idi, tena ni muhimu kwa sababu Mtume anasema tena, laula nisau la ubida Allahu haqqa ibadatihi, kama sio wanawake Mungu angeliabudiwa haki ya kuabudiwa. Hao wengi hao mnaona wamekosa itikafu, basi mwanamke kachangia kwamba mwanamume anajitahidi mkewe ajiang'are, kasahau kwamba kwanza ajing'arishe yeye. Kama si wanawake Mungu angeliabudiwa haki ya kuabudiwa. Na ndiyo Mtume akasema tena kwamba ma taraktu ba'di, sitaacha baada ya kuondoka kwangu mimi duniani, fitnatan adarra ala rijali, mtihani wenye madhara zaidi juu ya wanaume, minan nisai, kuliko wanawake hawa. Jamani, wanawake hawa tumefahamiana eh? Wanawake tungeyasema mengi, lakini tutayakosa mengi. Kwa hiyo tunazuia hapo ili tuendelee. Sasa baada ya kuona kwamba na wanawake wanaruhusika na ni kuna umuhimu kwenda kuswali Eid al-Fitri na Eid al-Adha, lakini kwa masharti waende wakiwa wamevaa tafilatu, nguo zisizopendeza. Kina mama mnapokwenda kuswali Eid, msivae nguo za mapambo, vaeni nguo zenu za kawaida. Kila ikiendea uchafu ndiyo bora zaidi. Usiende kujitamanisha kule kama labda unakwenda holini au hoteli fulani. Musivae kanga kabisa na mitandio mnapokwenda kuswali swala ya Idi. Mnatakikana muende mkiwa mmevaa nguo kongwe kwa mujibu wa hadithi, lakini musiende mkiwa mnanukia. Muhifadhi mapambo yenu. Ayyuma mra'atin, Mtume anasema idha sta'taratil mar'atu, mwanamke atakapojitia manukato, famarrat fil majlisi, akapita kwenye makazi ya wanaume, liyajidu min rihiha, ili waipatepate harufu yake, awashtue nyoyo, fahiya zania, huyo anaandikiwa dhambi za uzinifu. Kina mama wengi mshaandikiwa madhambi ya uzinifu. Tubieni na Ramadhani inaisha hii. Toeni sadaka kwa wingi, istighfari kwa wingi, huenda Mungu akawapokeeni. Kwa sababu manukato anapoyasikia mwanamme, kikawaida kwa maumbile ya mwanamme aliyomuumba Mungu huwa tayari inampa shida kiakili kufikiria hili na lile.
Kwa hiyo uti na macho kina mama, manukato ni nyumbani, huna mume, mafuta ya mgando yanakutosha. Hata yale mafuta ya Hollywood ya kiharusi harusi yale pia hayakufai. Ni mtihani mkubwa mwanamke kunukia mbele za wanaume. Tusione magarini humo. Ramadhani hii kuna sehemu ukipita, basi mwanamke ndo kwanza kajitia perfume, anatoka barabarani, hajui kabisa yuko wapi, ni mwezi gani huu, yuko vile vile tu anakwenda kutafuta mahali kuzini. Sasa baada ya kujua hayo, wakati wake hasa wa kuswaliwa swala ya Idi ni upi? Wakati wa swala ya Idi hasa ni upi? Tunasema hivi, wakati wa kuswaliwa swala ya Idi ni baada ya kuinuka lile jua kiasi cha mkuki. Umelenga mkuki, masafa utakayopanda juu ni robo saa hiyo. Baada ya kuchomoza jua kisia robo saa, wakati wa swala ya Idi ushaingia, na utaendelea wakati wake kuwa upo mpaka kutenguka kwa jua. Saa 3, 4, 5 mnaweza mkaswali Idi, eh? Tumefahamiana. Tujalie pana maziko kwanza, kazikeni, alafu mtaswali swala ya nini Idi, wakati utakuwa ikiwa wakati utakuwa upo. Huo ndio wakati mnasaba wa kuswaliwa swala ya Idi. Lakini ifahamike kwamba ni sunna kuharakisha kuiswali Idi al-Adha, yani Idi ya mfungo tatu ile mwezi 10, inasuniwa kuharakisha kuiswali mwanzoni kwa wakati wake, na kuichelewesha ni sunna kuichelewesha Idi al-Fitri. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Na hikima ni nini? Hikima ya kuiswali haraka, kuswaliwa mapema swala ya Idi al-Adha, ili watu wapate muda mzuri wa kwenda kuchinja. Tumefahamiana? Kwa hiyo hata ile kula hutakiwi nini, sio sunna. Yani unapokwenda kuswali swala ya Idi al-Adha ni sunna uje ule nyama au ini la nyama yako la nyama ya mnyama wako uliyemchinja. Lakini kwenye Eidul Fitri unatakikana ule kidogo tende, uji uji, na hapa insha Allah tende ipo na uji tutasema upikwe mwingi, usije ukakushusha garini tu, itabidi ndio uwe na nauli nyingine, labda uwe umeikodi. Lakini inshallah mwezi ukiandama, wale watakaoswali hapa watakunywa uji na tende mpaka iwatoshe. Semeni insha Allah, tunatumainia hivyo. Sawa. Sasa kuna vitu tutafupisha kidogo ule utaratibu wa kusaliwa swala ya Idi, tutafupisha kidogo ili tuende kwenye sunna, kwa sababu tunakwenda kwa wakati, na baada ya hapa kuna mambo itabidi ndio tuunganishe. Kuna swali la sita tushawali, kuna swali la kumalizia juu ya kuyaendeleza yale mazuri ya Ramadhani ikiwemo funga za sunna. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tunakwenda vizuri kidogo na muda wetu. Ni yepi yanayosuniwa ndugu zanguni kwa mtu anayetaka kwenda kuswali swala ya Idi? Ni muhimu ukajua. Inasuniwa kwa mwenye kwenda kuswali swala ya Idi, ikiwa ni Idi al-Fitri kama tulivyosema, an yaakula kabla al-khuruji li salati al-fitri tamaratin. Inasuniwa kabla hujaenda kuswali Idi al-Fitri ule tende zisizopungua kwa tatu, kama hazikudhuru. Izingatieni hiyo sunna. Kukicha mnawadai watu wa jikoni tende na uji. Tumefahamiana. Kwa hiyo watu wa jikoni ni lazima kwenu mambo haya kuyatayarisha mapema, na tende ya kutosha watilieni hawa, mtu arejee mpaka imtoshe kwa uji. Tunafahamiana, eh?
Na katika Idi Nahari kama tulivyosema, aende hali ya kuwa hajala kitu. Hii ni sunna. Vile vile ni sunna kwenda mapema, yani kutoka nyumbani mapema kwenda kuswali Idi baada tu ya swala asubuhi, hali ya kwenda kwa miguu. Ikiwa huko mbali na msikiti, nenda kwenye swala ya Idi ukiwa unakwenda kwa miguu, ili uwahi mapema kukaa karibu na imamu, yani khatibu. Na kila ukienda mapema unaisubiri ile swala, unapata fadhila zile, intidharu salati baada salati, fadhila za kusubiri swala hadi nini swala. Sio unakwenda unakata kijasho, watu wanaswali rakaa moja ushapata. Vijana wengi hufanya hivyo. Hata hapa tukiswali Idi hapa, Idi al-Adha, ile mara ninazokuwa siko hija, bali ndo zimefuatana hizi mara, labda kwa corona, lakini kuna wengine anakuja watu wanatoa salamu, yupo hapo juu. Ah, mimi sikujua kwamba inaswaliwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hutakiwi kuchelewa tena, unajishughulisha huko kutafuta nyama, kutafuta nini. Usijicheleweshe, ili uwepo pale uwe unatoa takbira mapema. Lakini vile vile ni sunna an yatajammala almuslimu, kujifanya mzuri Muislamu. Mkeo keshati ya hina na piko, tena we una minywele kama mwendawazimu, ndio inapendeza jamani? Ama na wewe ndio ukakate nywele, utengeneze ndevu zako, ukate sharubu, mufanane. Au mnasema ni kosa ambalo hufanywa na baadhi ya wanaume, wake zao wazuri, mpaka mwanamke anataka kugoma kufuatana na mumewe, maana anajisikia aibu, minywele hachani, mikucha, namna hiyo. Sasa inasuniwa kwa mwanamme kujifanya mzuri kwa uzuri wako, usije ukatia rangi ya mdomo. Tumefahamiana, usije ukanywa nyusi. Ajue tu mke wako kwamba mume wangu ni mtu mzima tu, lakini kajitahidi, ni maskini tu, lakini kanini, ni siku ya furaha, usimtie huzuni. Lakini wayaghtasila, na akoge, wayalbasa ahsana thiyabi, avae nguo nzuri zao, hujaambiwa mpya. Mwanamke mstaarabu siku ya kama leo, basi hupiga pasi nguo za mumewe, akazitia udi mapema kwamba kesho ni Idi. Lakini ukiona mwanamke unakwenda kuswali Idi, nguo yako ina spiringi kama guo la mtumba, hajakupenda, hajakuwa mstaarabu, hajui kazi yake nyumbani. Lazima mwanamke ajifundishe kupiga pasi. Tumefahamiana eh? Lakini wayalbasa ahsana thiyabi, avae yule mwanamme huyu nguo zake nzuri, sio unakwenda msikitini umevaa mjazi ule namba 2, ukitizama kwa kule namba 3, ukitizama kule namba 10. Matangazo ya mpira atiai. Vaa kanzu yako nzuri, itengeneze mapema, ibakie rangi tu, lakini ufanane na Mwarabu. Tumefahamiana eh? Wayatatayaba, na ajitie manukato. Nyinyi kina mama msiwaweke waume zenu kimsiba msiba. Mume anakwenda msikitini, ule udi siku ya Idi pia unakushinda, umo nyumbani. Maana wanaweza wakataka wajitetea wengine kwamba udi haumo, wengine umo. Meshamkutia mwanamume mmoja ananiambia, ah, bana Sheikh Saidi, mimi sijaoa. Hujaoa? Ehe. Nyumbani kwangu kuna udi, kuna mapambo yote yashaharibika. Mke wangu simuoni kujipamba, hati udi, hatandiki kitanda. Nikamwambia sikiliza, hakulelewa, tandika kitanda wewe mapema, tafuta chetezo, ingiza udi nyumbani. Karekebishika mwanamke, kumbe maskini hakufundishwa, hakufundishika. Mambo mengine tufanye sisi, tusiwe wepesi wa kulaumu tu. Tunafahamiana jamani? Unaingia chumbani, mwanamke hajatengeneza kitanda, kazidiwa na shughuli nyingine, huyo usiwe mkali.
Kitandike vizuri, kama mwenyewe pale juu anapiga pasi, nawe unakinyoosha. Tumefahamiana? Hajaingiza udi, siku nyingine unamuona anavyoingiza, msaidie. Siku ya pili hata hujaswali isha harfu mpaka mji wa pili. Mnasemaje? Mafuzo mengine unafanya wewe. Angalieni katika vita nini katika safari ya hija ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuiliwa katika sulhu al-Hudaybiyah. Baada ya kufanya mkataba ule wa sulhu, Mtume akaambia maswahaba zake, nyoweni. Wamegoma, wamekasirika, kwa nini mikafiri ituzuie kwenda kufanya hija, tushatoka huko. Ina haki gani? Na Mtume anakubali tu mkataba ovyo walivyoona wao, kama zile sharti zinawabana, kumbe hawajui maskini. Akawaambia mara ya pili, nyoweni. Kila sahaba kagoma. Hamchukii Mtume, anachukia makafiri, lakini anaasi amri ya nani? Bahati nzuri ana mke mjane. Mke mjane ana umuhimu, eh? Ukioa wake wengi, mmoja oa mjane. Lakini wajane wa siku hizi wengi ni matapeli. Wengi ni nini? Matapeli. Siku ya pili anaanza kupigia simu mume wake wa zamani, huna nafasi, utatishwa, nitakupiga, siji nitafanya nini, utatoa talaka. Lakini tuwaoe, lakini tujitahidi. Tumuombe Mungu istikhara, tulete istishara, tuwashauri watu. Lakini mwanamke mjane, kama umeoa kwa dini hukufanya haraka, ana umuhimu mkubwa. Simsifu mjane wangu mie, maana watu wepesi wa kufahamu vibaya. Namsifu mwanamke mjane wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Msije mkatoka, tizama alivyokuwa akimsifu mke wake aliyeoa mjane. Nalisema kabisa hili ninajitakasa lisije likaleta balaa kutoka kwenu na mkapata dhambi. Namzungumzia mwanamke mjane Ummu Salama, umuhimu wa kuoa mwanamke mjane. Hii ni mada maalum, leo tunatoa neno tu hapa. Sasa alipoona Ummu Salama maswahaba wanakhalifu amri ya Mtume hivi hivi, hawataki kunyoa, akamwambia njoo, njoo, anza kunyoa wewe, nyoa wewe. Mtume alipoanza kunyoa, wakanyoa kiurahisi. Rai hii ilipatikana kwa mwanamke gani? Mwari mjane. Si msifu sana, isije ikawa mtihani. Tumefahamiana, lakini ninamsifu Ummu Salama. Sasa tunasema hivi, ni sunna mwanamume anapokwenda msikitini ajifanye mzuri, lakini tena uzuri huu isiwe kukata nywele ukafanana na mwanamke ukazitoa mbele. Usitoe nywele zako mbele kwa wewe mwanamume, ni haramu moja kwa moja. Liachie ikhtilafu kwa wanawake. Lakini akoge, anakwenda kukutana na wenzake, asiji ikiwa watu wote hawatooga ndio msikitini hamtokalika, labda uwe kama huu wa ijtimai, hauna madirisha. Lakini avae nguo zake nzuri, halafu yatatayaba, ajitie manukato. Tumefahamiana, eh? Lakini ni sunna vile vile kwa yule khatibu, kama tulivyotanguliza, atoe hutuba katika swala ya Idi, hutuba yenye kukusanya mambo mengi ya dini, awahimize zakatul fitri. Kuna wengine hawajatoa japo muda ushapita, lakini washapata dhambi, lakini watoe, awahimize, aiguse na awabainishie fadhila za kuitoa haraka na kuichelewesha. Halafu kama ni Idi al-Adha awaraghibishe kuchinja aliyekuwa ni ana uwezo. Tumefahamiana. Halafu watakunu linnisai fiha nasibun, na iwe kuna kipande maalumu cha hutuba kiwasugue wanawake tu. Tumefahamiana. Yaweko maneno kama ya dakika 5, itategemea ukubwa wa hutuba, yawe yanawasugua wanawake tu, wasije wakaharibu funga zao, wakaharibu funga za wengine, wajihifadhi na kadhalika, kwa sababu wao kwa siku ile kuna haja zaidi.
Na yote haya si kuwaonea, bali ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, awawaidhi kisawasawa. Hata akigawa hizi hutuba nusu kwa wote, nusu wanawake tu, na kama nusu ni kwa wanawake tu, iwe ile ya mwisho, maana watakaposikia. Tumefahamiana eh? Lakini ni sunna vile vile siku ile ya Idi kukithirisha kuleta dhikri, sio kukithirisha kufanya maasi, kukithirisha kumdhikiri Mungu kwa kuleta takbira, tahlili, kwa sababu Mungu anasema walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwisho, sunna ya nane ni kukhalifu njia. Muda wetu unazidi, lile tulilolizungumza mchana, wale watu wa redio wameniambia kwamba kipindi kitakuweko 10:15 ima saa 11:15 kama hivyo. Tumefahamiana ili na wenzetu kupata faida. Nashukuru kuona umuhimu huo na hili insha Allah tutalipeleka lipate faida kwa wengine, ingawa ile rekoda yangu original ndo haijarudi, lakini tutatosheleza kubadilisha huko. Ya nane, suna ya nane kwa mwenye kwenda kuswali Idi, mukhalafatu tariqi, ni kupita njia tofauti, kupita njia tofauti. Kwa maana fayadhhabu ila al-idi min tariqin, atakwenda kuswali Idi kupitia njia nyingine, wayarji'u min tariqin akhara, na atarejea kwa njia nyingine. Na hayo yote ni kwa hadithi kwamba aliyopokea Jabiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha kana yaumu idin khalafa tariqa, inapokuwa ni siku ya Idi hukhalifu njia, huenda kwa njia nyingine fupi na kurudi kwa njia refu. Nini hikma? Huenda ikawa hikma zile njia mbili zote zishuhudie kheri, au huenda ikawa hikma ni kudhihirisha matukufu ya Uislamu, na kuna kauli imekuja kinyume cha hivyo hikima yake. Lakini vile vile hakuna ubaya wote kumpongeza Muislamu mwenzako ukamwambia takabbala Allahu minna wa minka salihal amali. Haijathibiti kwa Mtume, lakini kwa vile Waislamu kuombeana dua ni kheri, basi inajuzu kusema takabbala Allahu minka takabbala Allahu minna wa minka salihal amali, akubali Mwenyezi Mungu kwako na kwetu amali njema. Fakana yafaluhu ashabu nabii, kama hivi walikuwa wakifanya masahaba wa Mtume, ma idhari albashasha, pamoja na kudhihirisha furaha, yani uchangamfu, walfarahi fi wajhi man yalqahu, na kufurahi kwenye uso wa anayemkutia. Hizi tulizozitaja ni baadhi ya sunna, lakini pia miongoni mwa sunna nyingine ni kwenda kuwatembelea marafiki, na unapokwenda unachukua sadaka, na ni sunna siku ile kutoa sadaka licha ile ya zakatul fitri, lakini kutoa na sadaka nyingine nyingine ni kheri kubwa sana. Sasa tunamalizia kwa kusema hivi, ndugu zanguni, tayari Ramadhani inaaga, na kuondoka kwa Ramadhani sio kuondoka kwa ibada. Tumefahamiana eh? Kuondoka kwa Ramadhani sio mwisho wa ibada, bali Ramadhani ni darsa toshelezi inayokufundisha mambo mengi ikiwemo subra kwanza. Kwa hiyo tukiondokana na mwezi wa Ramadhani, tujue kwamba siku ya pili baada ya Idi ni vyema mtu kufunga siku 6 za mfungo mosi. Kufunga siku 6 za nini? Mfungo mosi. Unapofunga mwezi mmoja ni sasa na kufunga siku 300. Unapofunga siku 6 ni sawa na kufunga siku ngapi? 60. Na mwaka mmoja una siku mia ngapi? 360. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama Ramadhana, mtu atakayefunga Ramadhani, Thumma atbahu sita min shawwalin, kisha akafuatishia siku sita za mfungo mosi. Fadhaka siyamu dahari, hiyo ni funga ya nini? Milele. Ili tuhesabiwe tunafunga milele, baada ya Ramadhani tufunge siku sita. Tumefahamiana? Tufunge nini? Siku sita za mfungo mosi. Wewe umeweza kustahimili mwezi mzima, unashindwa kujisogeza zaidi kwenye kheri kwa siku sita, huonyesha we ulikuwa adui wa Ramadhani. We unamkutia mtu mzima anaanza kunywa soda, juisi, siku ile watu wamefunga sita, tena kwa mkono shoto, au jitu zima unamkuta na sigara yake anavuta, kaacha kufunga kwa sigara tu. Sasa tusifanye hivi, tufunge siku sita za mfungo mosi. Tunafahamiana jamani? Siku sita tuzifunge, na malengo ni hayo kwamba tuhesabiwe mwaka mzima tunafunga sisi. Sasa mtu anaweza kujiuliza, mimi nina deni la funga, nimepata deni la funga kwa sababu ya maradhi au safari au dharura za kike na kadhalika. Je, itafaa kutanguliza kufunga itafaa kutanguliza kufunga siku sita za mfungo mosi kabla ya kulipa deni? Tunasema hivi, asili ikiwa deni lako si la siku nyingi, kwanza lipa deni lako unalodaiwa siku moja, mbili, tatu. Tumefahamiana, hii ndiyo asili. Lakini je, itajuzu kutanguliza sita alafu ukapumzika alafu kuja kulipa funga ya wajibu, yani deni lako? Tunasema naam, inafaa kufunga sita kwanza, kwa sababu zinafungwa ndani ya mfungo mosi, halafu ukaja ukalipa deni lako. Lakini bora zaidi ni kujitakasa kabisa. Na tukisema kwamba inajuzu, Mama Aisha anasema sisi tulikuwa tukilipa Ramadhani mwezi wa Shaabani, lakini yeye anasema ashughulu min rasulillah, kwa sababu ya kushughulishwa na huduma za nani? Mtume. Kwa hiyo inaonekana ikiwa saumu imekupita kwa dharura za kisheria, kulipa kwake hakulazimishwi kulipa haraka, kuna ubora zaidi tu. Tumefahamiana eh? Kwa maana hiyo unaweza ukafunga sunna kwanza, ukapumzika, ukavuta hali, halafu ukaja ukalipa. Imeeleweka hapo eh? Lakini linaweza likaja suala kinyume chake. Je, huyu mtu amekula mchana wa Ramadhani wala si kwa sababu ya kisheria. Je, akitanguliza siku sita za mfungo mosi itasihi? Tunasema ndiyo, lakini ni kinyume cha ubora. Itajuzu kutoa sadaka alafu ukaja ukalipa nini? Deni. Lakini bora zaidi ilikuwa kumbe ufanye nini? Ulipe deni alafu utoe nini? Sadaka, wa hakadha. Tumefahamiana jamani? Hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Na mwisho tuseme kwamba ziko saumu baada ya Ramadhani, ziko funga nyingine. Kuna hiyo sita tu Shawali ambayo lazima iwe ndani ya mfungo mosi, lakini kuna kufunga siku tatu kwa kila mwezi, ambapo Mtume amemuhusia sahaba wake kipenzi Abu Dharr ima Abu Huraira, akamwambia kwamba afunge siku tatu kwa kila mwezi, aswali witri kabla hajalala. Tumefahamiana. Jingine lipi? Mambo matatu: kufunga siku tatu kwa kila mwezi, aswali witri kabla hajalala, na adumishe kuswali swala nini? Ya duha. Kwa hiyo swala ya duha isije ikawa mwisho, mwanzo na mwisho ni hapa.
Endeleza. Tumefahamiana. Wakati wake mzuri ni robo ya mchana. Robo ya mchana ni saa ngapi? Tena 3:30 ndo ina robo jamani. Robo ya mchana 3 jamani, robo hamjui ya mchana. Arubu min arba, masaa 12 gawa kwa 4 unapata ngapi? Saa 4 jamani. Robo ya 12 ni ngapi jamani? 3. Hiyo 4 ni thuluthi ya 12. Tayari hapo eh? Saa 4 ni thuluthi. Tumefahamiana. Robo itakuwa ni ngapi? 3. Tumefahamiana eh? Sasa tunamalizia kwa kusema hivi, tunatakikana hili zoezi la saumu tuliendeleze. Ikiondoka 6 Shawwal kwa mwezi wa mfungo mosi, kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi ni sunna, na siku nyingine isipokuwa siku ya Ijumaa kwa kufunga peke yake ni karaha. Mtume aliwaambia wake zake wafungue, na kufunga Jumamosi au Jumapili peke yake ni karaha, lakini ukifunga na nyezake hamna ukaraha. Tumefahamiana? Lakini hapo hupawezi, basi funga siku 3 kwa kila mwezi, siku nyeupe, mwezi 13, 14 na ngapi? 15. Funga siku ya Ashuraa na Tasuaa, mfungo 4, mwezi 9 na mwezi ngapi? Mwezi 10. Nyingine ipi? Hiyo tushaitaja. Nisfu Shaabani ina ikhtilafu na hatuna muda wa kuiweka wazi. Kwa hiyo kwanza hiyo tuiache kidogo. Tushaitaja ayamu sulu, siku nyeusi, na kufunga pia masiku 10 kwa manane ya mfungo ngapi? Ehe. Funga saumu junna, funga ni ngao kutokana na moto. Kwa hiyo funga ili siku ya Kiyama wakiitwa wale wafungaji, aina swaimun, wafungaji sana wako wapi? Wakisimama nawe uinuke uambiwe nini, mlango wenu ni huu, unaitwa Babu Rayani. Tumefahamiana eh? Na si hivyo, nisikilizeni. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwasunisha kwa vijana wasio wake na wasio waume, muda wa kuwa hawajaoa au kuolewa wafunge. Kwa hiyo na nyie vijana mliokuwa hamna wake na mshafika pa kuoa, na nyie ambao mshafika pa kuolewa, muwe mnafunga funga, kwa sababu fa inna sauma lahu wijau, funga ile kwa mtu mwenye matamanio mengi au hana mke au mume na anahitaji mume au mke, inadhoofisha matamanio yake. Nyie vijana msijaoa, mufunge. Tumefahamiana, mjifanye wacha Mungu. Ikiwa ndio hujapata uwezo ndani ya saumu, muombe Mungu, dua hukubalika. Isiwe ni ndio mnaomaliza hadi sufuria la supu mapema, wake hamna. Tumefahamiana, ni hatari. Tumefahamiana eh? Mapema utakutia vijana anakunywa supu, anatoka kijasho, anaongeza mchuzi. Hapo wengine ndo hamu yao tu hapo. Mtakutana huko msikitini, hamkutani kwa jamaa, lakini ukienda kwenye kibanda cha supu yuko. Nasema hili mimi ni mshabiki wa supu kiasi ambacho nikija nikifa katika matangazo pia na wanywaji supu watangaziwe. Nasema kweli hilo, waulizeni wa nini, sikosekani sana, lakini huwa nawakutia vijana ambao kufunga hawafungi, hawana wake, labda misimu mikubwa ya kuangalizia eksi. Fungeni jamani. Kwa hiyo jamani, siaji umecheka wewe useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, tutaweka hapa ili kupisha Masala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.